Mimi naitwa Bernard Moses. Leo nilikuwa nataka nizungumzie swala la ubatizo. Ni kwamba kuna watu ambao wamepokea Injili, wamempokea Kristo, lakini hawajabatizwa.
Bensound.com.
Kuna watu wengi ambao nimejaribu kuongea nao katika huduma sehemu mbalimbali nilipokuwa nikipita, nakutana na mtu ananiambia mimi nimeokoka, unamuuliza umebatizwa, anakuambia a, sijawahi kubatizwa. Unasali sehemu gani? Nasali sehemu fulani, lakini pale kwetu haparuhusiwi watu kubatizwa.
Bensound.com.
Pale kwetu tumeambiwa tu kwamba twende tufunguliwe pale, tuombewe, tuponywe matatizo yetu, na basi kama unaweza ukaruhusiwa kwenda kuabudu sehemu yoyote pale, hatubatizwi. Lakini mpenzi mtazamaji, ni jambo jema kufunguliwa, kuombewa, kutendewa muujiza, lakini tambua vile vile kuna manabii ambao waliotumwa na Mungu, kuna manabii waliojituma wenyewe na kuna manabii ambao waliotumwa na watu.
Bensound.com.
Hao wote manabii tunao na wapo na wanafanya kazi zao. Kwa hiyo inakupaswa kuwa makini sana wewe ambaye unayesikiliza habari ya Yesu Kristo, kujua nabii ambaye aliyekuwepo mbele yako ametumwa na Mungu au amejituma mwenyewe au ametumwa na watu.
Bensound.com.
Inabidi ufikirie hicho kitu. Nabii ambaye aliyetumwa na Mungu amekuja kuifanya kazi ya Mungu kwa utimilifu. Nabii ambaye aliyetumwa na watu anafanya kazi kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Nabii ambaye aliyejituma mwenyewe anafanya kazi ili apate kutimiza malengo yake mwenyewe na ndoto zake mwenyewe, kwa sababu kitakachomjia kichwani mwake atakifanya.
Bensound.com.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvichunguze sana. Hivyo swala la ubatizo ni lazima kwa kila Mkristo yoyote, ni lazima.
Bensound.com.
Ni kwa sababu hata Yesu Kristo alibatizwa. Yesu Kristo alibatizwa kwa sababu ya kutimiza haki. Unapobatizwa unatimiza haki, na ile haki inatoka kwa Mungu. Kila mmoja ana haki, mtoto ana haki, mama ana haki, baba ana haki.
Bensound.com.
Kwa hiyo tunatakiwa kubatizwa kwa ajili ya kutimiza haki. Sasa unapohubiriwa mahali Injili alafu unaambiwa hakuna ubatizo, ina maana hapo hakuna haki. Sawa, nishawahi kusema kwamba hata waganga wanaponya, na pia kuna watu ambao wanajifanya watumishi wa Mungu na wanafanya kazi zao kwa ajili ya kujipatia kipato.
Bensound.com.
Wapo watu wengi ambao wanajificha kwenye migongo ya kanisa. Mtu anajifichia kwa Mungu, lakini kazi anazozifanya ni tofauti na kazi za Mungu. Kwa hiyo wewe unayenitazama, kama haujabatizwa, inakupaswa ubatizwe. Pia angalia ubatizo ambao aliobatizwa Yesu ni ubatizo wa namna gani?
Bensound.com.
Na vile vile sisi pia tunatakiwa tubatizwe kwa maji mengi, tuzamishwe. Ubatizo manake ni kuzamishwa kitu ndani ya. Unapozamishwa pale kuna maagano ambayo yanavunjwa. Fanya uchunguzi. Watu wote waliobatizwa kwa maji mengi na watumishi wa kweli walioitwa na Mungu, wengi walifunguliwa pale, wengine walijazwa na Roho Mtakatifu, wengine walinena kwa lugha, kwa sababu walibatizwa ubatizo uliokamilika.
Bensound.com.
Hivyo na wewe unayenitazama una kila sababu ya kubatizwa. Hauhitaji kwenda sehemu uhubiriwe Injili pasipo ubatizo. Unahitaji kubatizwa, ulelewe kiroho ili usipoteze uokovu.
Bensound.com.
Ni wa thamani sana. Hauhitaji kupoteza uokovu uliopokea kwa gharama nyingi sana, kwa sababu kuna watu ambao hawataki kabisa kusikia habari za Yesu. Sasa wewe umekubali kusikia habari za Yesu na kuzipokea na kukubali kuziweka ndani ya moyo wako, ni jambo ambalo ni la kipekee sana.
Bensound.com.
Usikubali kupoteza hicho kitu kiurahisi rahisi, kwa sababu kumpokea kwako Yesu Kristo umeponya maisha yako ya baadaye, umekomboa maisha yako ya baadaye. Pia vile vile umesaidia hata uzao wako. Mungu ataukumbuka uzao wako kama vile alivyoukumbuka uzao wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, kwa kuwa walimwendea, walimnyookea Mungu, Mungu akaukumbuka uzao wao, wakaja kusaidiwa na Musa, kwa sababu aliwaahidi kwamba nitakuwa pamoja nanyi na uzao wenu, nitawapa nchi, nitauokoa uzao wenu.
Bensound.com.
Hivyo mpenzi mtazamaji, unahitaji ubatizo, tena ubatizo wa maji mengi ambao utakao kufaa. Unabatizwa ukiwa na uhakika wa kile unachokifanya.
Bensound.com.
Ubatizo ni ondoleo la dhambi, yaani kuna madhambi sugu ambayo yamefanyika maukoo na maukoo. Ubatizo ndo kiboko ya ondoleo la dhambi. Unaondoa, unakaa kwenye system ya mfumo mpya ya uungu wa Mungu. Unahitaji kubatizwa katika maisha yako. Unaweza ukaponywa tatizo lako, lakini baadaye linaweza likarudi kwa sababu haujavunja maagano yatakufuatilia. Unaweza ukaombewa, ukaambiwa Bwana, sisi hatuhitaji kubatiza hapa. Ukaombewa, ukaponywa tatizo lako, ukaondoka, lakini mwisho wa siku lilo tatizo litarudi tu tena.
Bensound.com.
Tunaona watu waliombewa matatizo yao wakarudiwa tena Matatizo. Lakini unapoponywa ndani ya Mungu, ndani ya mfumo mzuri wa Mungu, hakuna kitakachorejea tena kwako. Unakuwa uko vizuri, una ulinzi pia tena unakuwa unafanyika juu yako. Malaika wa Mungu wanakuwa juu yako, tena waliovaa silaha za Bwana wanakuwa wanakulinda popote unapoenda. Hivyo mpenzi mtazamaji, unahitaji ubatizo wewe ambaye haujabatizwa, ili uondolewe katika mfumo wa maagano ambayo wazazi wako au mababu zako na bibi zako waliwahi kuingia hiyo mikataba. Unatakiwa utemineti katika swala zima la ubatizo. Ni mfumo ambao Mungu aliuweka kwa ajili ya kumkusanyia wanafunzi wapya Yesu Kristo na kondoo waliokuwa wema wa Yesu Kristo. Ninatumai kupitia somo hili lipo jambo ambalo utajifunza. Ubarikiwe unayenitazama, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Bernard Moses. Amen.